Ya kufahamu kuwa anawindwa na maafisa wa EACC kujibu mashtaka ya ufisadi. Haya yanajiri baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuidhinisha mashtaka dhidi yake na kuagiza tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kumkamata na kumshtaki kufuatia sakata ya zaidi ya milioni 588. Waititu ameombwa kujisalimisha kwa maafisa hao wa EACC.
Kufuatia madai ya ufisadi katika kaunti yake, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu anasakwa na maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi EACC pamoja na mke wake Susan Wangari Ndung'u. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema nikinukuu, kuna ushahidi wa kutosha kumshtaki Waititu kwa makosa ya ufisadi. Kuna ushahidi kwamba kampuni yao ya Saikatu Estate Developers ilipokea shilingi milioni 25,624,500 kutoka kwa mwanakandarasi kwa jina Testimony Enterprises ambaye alipewa kandarasi ya kutengeneza barabara za kaunti ya Kiambu kwa njia isiyo ya wazi. EACC katika faili yake ya uchunguzi iliyotumwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ili kuidhinishwa inaeleza zaidi ya shilingi milioni 25,624,500 zililipwa kwa kampuni zinazohusiana na Waititu. Pia Haji anasema kuwa baada ya kutathmini ushahidi katika ripoti ya EACC, nimeridhika kuwa kuna ushahidi wa kutosha kuendesha kesi hii. Hata hivyo, Haji amemwondolea lawama binti yake Waititu Monica Njeri ambaye ni mkurugenzi mwenza katika kampuni ya familia yao. Haji alikuwa na haya ya kusema: kufuatia tathmini, tumehakiki kuwa Monica Njeri hakuhusika moja kwa moja katika uendeshaji wa shughuli za kampuni. EACC ilikuwa imedhamiria kumshtaki Monica pamoja na wazazi wake. Wengine wanaosakwa na maafisa wa EACC kwa madai ya ufisadi ni Mhandisi Lucas Wainya ambaye ni afisa mkuu wa barabara katika kaunti ya Kiambu na wakurugenzi wawili wa kampuni iliyopewa kandarasi ya Testimony Enterprises. Wengi wanasubiri kuona ikiwa Waititu atajisalimisha kwa maafisa wa EACC na ikiwa kesi hii itafua dafu atakapofikishwa mahakamani kujibu kesi dhidi ya madai ya ufisadi. Edwin Tarianga, KUTV.